Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula ameziagiza halmashauri zote nchini zinapoanzisha miji mipya kutenga maeneo ya ujenzi wa taasisi na ofisi za serikali ili kuwarahisishia wakazi kupata huduma. Mabula ametoa agizo hilo wakati wa mkutano wake na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Ni wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya Mbogwe mkoani Geita wakiwa katika mkutano na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Dr. Angelina Mabula, ikiwa ni sehemu ya ziara yake mkoani humo. Naibu waziri Mabula anatumia mkutano huu kutoa agizo kwa halmashauri zote nchini ambazo zinatarajia kuwa na miji mipya.
Tunaomba miji mipya inapoanza, hakikisheni panakuwa na mji wa kiserikali, kwa maana ya kwamba taasisi zote za umma zitakuwa na eneo lake. Makazi yawe tofauti na maeneo ya matumizi ya ofisi. Tusichanganye, kwa sababu tunapoanza lazima pia tuwe na mji mzuri ambao unapendeza. Kwa hiyo hilo labda mliangalie vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Mbogwe Martha Mkupasi anazungumzia mpango wa matumizi ya ardhi ya wilaya hiyo, huku mkurugenzi wa halmashauri ya Mbogwe Elias Kayandabila akakabidhi ramani ambapo shirika la nyumba ya taifa NHC linatarajia kujenga nyumba za bei nafuu.
Kwa ushirikiano na wananchi, maeneo mapya mawili yenye jumla ya viwanja ya ekari 1000 yametambuliwa. Sehemu ya maeneo hayo imeandaliwa michoro ya matumizi ya ardhi na kuzalisha viwanja 128, 110 vikiwa vya viwanda na 18 vya huduma kwa ajili ya ujenzi wa viwanda mbalimbali.
Mara mbili nimekuja hapa na kuwasiliana na wenzetu wa halmashauri, wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na sisi, na mwishoni sasa wametupatia eneo. Niwashukuru sana. Hii la pili waliosema kwamba wako tayari tuwajengee nyumba na waweze kupata makazi bora, nalo nalipokea.
Julius Maira ni mkuu wa idara ya ardhi katika halmashauri ya wilaya Mbogwe. Yeye anaelezea changamoto zinazowakabili.
Sina afisa mpango miji, afisa ardhi naye pia amekuja mwezi wa kwanza. Sikuwa na afisa ardhi, nilikuwa na msaidizi wa afisa ardhi na mpima mmoja, na huyu msaidizi wake naye ameanza safari ya kuelekea kustaafu.
Akiwa wilayani Mbogwe, naibu waziri Mabula pia ametembelea ofisi ya ardhi ya halmashauri hiyo, ambapo baadhi ya wakazi wa wilaya hii wakazungumzia namna wanavyoshirikishwa katika maendeleo ya ardhi.
Tumeingia kwenye maandalizi maalum ya kuelekea kwenye haya matumizi bora ya ardhi. Kwa mfano, sasa hivi tuna maeneo ya soko.
Nazareth Ndekia, TBC, Mbogwe.